Nipo hapa kwako kwa hapa chini barabarani. Nina shida na wewe na kusubiri. Haya, basi njoo chapu. Haya, poa. Poa poa.
Ah, ni aje?
Yeah. Shwari.
Mambo fresh.
Fresh.
Habari za siku bwana. Uko vizuri?
Kama kaka.
Niambie kaka.
Aje.
Fresh, uko vizuri?
Nzuri, poa.
Nini habari mpya?
Yaani umepotea sana.
Ah, mimi nipo.
Yaani toka umepiga hela zako hapa mjini mzee, yani ndo tumepoteana hatuonani kabisa.
Pesa gani wangu? Kitambo sana mshikaji wangu.
Kweli.
Habari mpya.
Ah, mwanangu mimi nipo. Unajua harakati za hapa mjini lazima kwanza
Sawa sawa. Okay, hapo.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Nyosha mikono.
Nyie ndio mnaosumbua jeshi.
Nyosha mikono vizuri.
Kaka, hata wewe.
Ndugu yangu, wewe unahisi mimi ningefanya nini? Sikuwa na namna yoyote ya kufanya. Sikuwa na jinsi kabisa yani.
Dada, nimekuja, naomba basi ukanifungulie kule. Kwa nini mmenifungia? Nataka nichukue hata baadhi ya vitu.
Hivi kwanza wewe umefundwa au umelelewa? Kwenu kule walikulea vizuri wewe? Hiyo ndo salamu? Yaani umetoka huko ulikotoka, unafika hapa hata salamu hamna, unataka kufunguliwa. Nyumba gani kwanza unayotaka ufunguliwe wewe? Nyumba ipi? Na vitu gani hivyo unavyotaka ukatoe kule? Vitu vyenyewe vimeshajiozea maskini, sofa zimeliwa na mchwa, sijui vitu gani vile mmeweka kwenye nyumba yangu, Mungu wangu. Kitu gani wewe ambacho unaona cha thamani mle naweza nikafungua, nikatoa mguu wangu hapa nikaenda kufungua, nikakufungulia ukachukua cha thamani? Kwa taarifa yako vile vitu hata kama nikisema nitoe mle ndani nigawie maskini, hamna maskini anayeweza kukibeba hata kimoja. Yaani kwanza wewe ushukuru tu umenikuta mimi. Ungemkuta yule mzee yule. Yaani saizi ushachezea, ushachafuka sana.
Dada, naomba unisaidie, mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba unisaidie nichukue hata baadhi ya vitu, sina hata pa kulala.
Yaani hakuna cha kukusaidia. Mwanamke mwenzio. Yule mtoto ulokamzika mle sio mtoto wa mwanamke mwenzio. Yaani mimi sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia kabisa, wala sina huruma na wewe.
Nisaidie dada yangu, nisaidie nikachukue hata ile friji nipate kuuza ili nisaidie. Naomba unisaidie dada yangu.
We tena ishia hapo hapo, mimi sio dada yako. Yaani mimi siwezi kuwa na undugu na wewe. Yaani matendo yako wewe haiwezi kuendana na ya kwangu. Yaani tena nakwambia hivi, ninakupa onyo. Yaani uwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa na kwenye nyumba yangu ile nyingine.
Nisaidie dada yangu.
Toka kwangu nasema. Ondoka basi kwangu. Toka kwangu, yani sija iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Yaani wewe kama unataka ubaya na mimi nikukute umekanyaga hapa na kwenye nyumba yangu ile nyingine. Mwanamke huyu laana huyu. Haki ya Mungu, kama ni wapangaji mwaka huu tulipata.
Kuwepo. Halafu kuna uwezekano mkubwa kwamba mtoto wako alikuwa ni mkubwa sana, na ndio maana imepelekea mpaka wewe kupata hili tatizo la fistula. Mbali na hayo, ningependa tuachane na hili kabisa. Ningeomba tu nipishe ili niweze kuendelea na majukumu mengine ya kikazi. Hapo kwenye kukusaidia ndo nashindwa nikusaidie vipi, maana ili agizo pia sio la kwangu, nimeagizwa kutoka kwa wakuu wa hospitali ngazi za juu kule. Kwa hiyo siwezi kupingana nalo. Hii ni amri tu nimeagizwa, kwa hiyo na mimi natekeleza majukumu ya kazi. Kwa hiyo anti, naomba utupishe tuendelee na wagonjwa wengine, sawa? Na isitoshe, toka umefika hapa hospitali hatujawahi kuona ndugu hata mmoja, na kadri siku zinavyozidi kwenda bili inazidi kuwa kubwa. Kila siku unavyolala bili zinapanda. Hizi bili nani atazilipa? Kwa hiyo ningeomba tu ondoke, uniache niendelee na majukumu mengine, sawa?
Maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Yule kaka pale hotelini kanidanganya danganya, nikatoa pesa zote benki, halafu kanitapeli. Si bora hata angeniachia simu yangu.
Na bado wewe maisha yatakunyosha wewe. Wewe usijifanye mjanja wewe. Unapewa hela na mume wako, unaenda unatanua na wala zako huko. Wewe ngoja. Walikuwepo wenzio kama wewe, lakini bado maisha yaliwanyosha na wewe bado. Huu ni ulimwengu wewe. Wewe usijifanye mjanja wewe. Na unanifanyia hivyo mimi wewe. Wewe takukoroga makofi wewe mimi utakubali. Hii ni dunia hii. Na malipo yake ni hapa hapa. Hayo ndo malipo yako sasa. Kwanza ushafukuzwa mtaani kwetu, unatuletea nini? Hii ndio laana tu unatuletea wewe. Unatuletea laana mtaani kwetu, mwisho watu wote wawe kama wewe. Afu wewe si mkojo wewe. Mbona utakubali? Yaani wewe? Hey.
Mambo
Na wewe?
kama nilivyokuambia, nina ujauzito wako, nimekuja.
Mimi
Una ujauzito wangu mimi? Kwanza ni nani aliyokuelekeza kama mimi naishi hapa?
Nikikupigia simu haupokei. Nimeanzia kule ulikokuwepo naishi, nikaambiwa ulihamia huku, ndio maana nimekuja.
Sasa nisikilize. Sitaki mazoea na wewe. Naomba ufute namba yangu. Au unataka kuniua kama ulivyomuua mume wako? Unafikiri mimi sifahamu mchezo wako? Malaya mkubwa wewe.